Feel hiyo kiboko. Na ndio maana unaona mzazi utachapa mtoto na mtoto bado atakuita mama. Atakwambia nataka sweet, nataka hii. Because kuna mtu ndugu yake anamtianga moyo. Sasa mimi kazi yangu ni kutafutia chakula, wewe kazi yako ni kuongea na huyo ndugu yako, sister yako. Mwambie usijali, kuja this Sunday. Haijafanyika leo. Hii Sunday kuja itafanyika. Hello? Hii Sunday kuja inafanyika. Lakini sasa wewe unasemanga ati mimi sikuitwa, pastor ndiye aliitwa. Unasemanga au kuitwa ni pastor aliitwa. Kila mtu hapa ameitwa. Kuitwa sio kushika mic kuhubiri. Am I communicating? Hata mlevi ukimtoa pale kwa barabara umlete hapa atahubiri. Atahubiri vizuri sana. Hata huyu Manu nimpatie tu mic hapa atahubiri. So kuhubiri sio kuitwa, ni matendo. Ni kile ambayo unayofanya. Kile ambayo unayofanya ndio ita determine kile uta benefit katika ufalme. Sasa nimesikia tu ya kwamba niachane nayo. Maana hata kusema ukweli, maana mimi spirit ya Mungu haijawahi nidanganya na Mungu hajawahi danganya. Hata kuna watu hapa niliwaambia wakuje na chupa, kuna wengine wanasema wana chupa. Uongo ukweli, wangapi wako na chupa? So naona wengine hawana. Hata Jose hana. Frida uko nayo? Naona. Kuna wengine hawana. Kaswiti. Chupa Eva. Oh. Nilisikia ukiitwa kaswiti kuna wenye wana jambo. Mimi nitakuita tu kaswiti. Mimi sikusema wakuite kaswiti, shida yako. Hello. The goodness of God. The goodness of God. So when we talk about the goodness of God, we emphasize God's inherent nature and goodness, the abundance of blessings in creation. God's goodness is the nature of his goodness, of his blessings in creation and every day in your life. And also his plan to work all things for the good of those who love him. Even through pain, through suffering, through everything that you are going through, to those who love him. For you to see the goodness of God, ama ili uone uzuri wangu mimi kama mwanadamu, lazima number one unipende. Lazima unipende na ubehave na mimi vizuri, utaona uzuri wangu. Lakini wakati utaniblock, unipimie pimie, hautawaiona uzuri wangu. Wakati wengine wanaongea uzuri ya pastor, wengine wataongea ubaya ya pastor. Na hivyo ndivyo inakuanga kwa kanisa. Kuna wengine wataongea, huyu pastor anakuanga mzuri sana, huyu pastor. Lakini kuna wengine wanasema, huyo pastor, sijaona pastor mgoroki kama huyo. Si mnasemanga ni mgoroki? Pastor mgo kama huyo. But the goodness of God is beyond the goodness of a man. Because uzuri wa mwanadamu sio ya milele. Bwana asifiwe. Lakini uzuri ya Mungu, Mungu akiamua kukuonesha uzuri wake, anakuoneshanga milele. Mwanadamu anaweza akakuonesha uzuri wake leo, kesho akunyime. Kesho akunyime, kesho akuzuilia, kuwekele block. Hata delete namba yako na block. Lakini uzuri wa Mungu ni ya milele. Lakini ili akuoneshe uzuri wake, lazima umpende. Lazima ufuate sheria zake. Lazima ufanye kile ambacho anahitaji, ndiye atakuonyesha uzuri wake. Maana kila mmoja ambaye ako mahali hapa siku ya leo, Kila mtu anaombanga akisema, Mungu nataka nione mema yako, nataka nione matendo yako nzuri kwa maisha yako, kwa maisha yangu. Nataka nione ukinisaidia, nataka nione ukiniinua, nataka nione ukinibariki, nataka nione ukiniponya, nataka nione ukinifungua, nataka nione ukisaidia watoto wangu. Sasa hayo yote unayokuwa ukiomba, hayo ndiyo mazuri mema ya Mungu. So ili Mungu akutendee hayo yote, lazima ukuwe na moyo ya upendo. Hello. You must have a heart that loves. Sio moyo ambaye inakaa ya mawe, ya Luanda, ya Magere. The heart of stone. Hiyo sio moyo ya mtu ambaye anataka mema ya Mungu. Hiyo sio mtu ambaye anataka uzuri ya Mungu. Wakati moyo wako itakuwa imechafuka, maandiko inasema ya kwamba create in me a clean heart, remove out the heart of stone and give me the heart of flesh. So for you to see the goodness of God, you must have the heart of flesh and not the heart of stone. Maana wakati moyo wako itakuwa ngumu, kuna mambo hautaweza kupokea. Maana hiyo moyo yako ngumu itakuwa inazuilia vitu zingine. Wakati zinataka kuingia kwako, maana moyo wako ni ngumu, inazuilia. Inazuilia. Na ndio maana utaona watu wengi wanakujanga kwa kanisa. Wapi ule rafiki yako nimemkumbuka? Eh? Ati? Oh. Huwezi muona, lazima umpigie simu ujue mahali yako. Unapata watu wengine watakuja kwa kanisa. Ukimwambia omba, anaangalia kwa kuta. Pastor anahubiri mpaka nasikia mate itamnyonga. Yeye anako kwa TikTok. Sasa huyo mtu moyo wake haiwezi kamruhusu akapokea mema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu pastor anahubiri, neno inaendelea. Mnaanza, unajua maji na kujanga Sunday, hebu nitoke niende nichote maji kwanza. Na unahitaji mema ya Mungu. Hauwezi ukaona mpaka ile siku utajiachilia. Wangapi washaipenda? Wangapi washaipenda? Unaona ile upendo wako wa kwanza, ile ulijiachilia kwa huyo mjamaa. Eh? My wife. Hiyo ulijiachilia kwa huyo jamaa huyo. Hiyo ndio Mungu anataka. Unajiachilia hivi. Kisha wakati ameona pia anakupatia yake back. Kisha anaanza kutenda mema, anaanza kuachilia miujiza, anaanza kuachilia uponyaji, anaanza kufungua milango. Hata kama unalala usiku, unaamka unapata wamefunga, in the next 5 minutes Mungu amefungua. Because umejiachilia kwake, umemwonyesha upendo. The goodness of God is very important in your life. Because without the goodness of God, you will be stagnant in one place. You will be rejected. Utakataliwa mahali utaenda. Maana hakuna uzuri wake ndani yako. Hakuna uzuri yake ndani yako. Lakini mimi nakuombea this month, may the goodness of God be upon your life. May the goodness of God be upon your life. May the goodness of God be upon your life. In the mighty name of Jesus. Mahali popote utaenda, mema ya Mungu itakufuata. Mema ya Mungu itakufuata. Utakubaliwa bure bure. Watu watakupenda bure bure. Watu watakupatia vitu bure bure. Because you have the goodness of God in your life. I decree and I declare, may you receive it in the month of October. May you receive it in the month of October. And may the goodness of God be your portion in the name of Jesus. May the Lord give you his goodness. May the Lord open your doors. And may the Lord heal your family. And may the Lord give you flesh in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Matendo yako ni makuu sana. The God is good by nature. He is good by nature. He is good. The Bible says in the book of Genesis, chapter 1, verse 31. The Bible says what? God saw all that he had made, and it was very good. Akaonelea, akaona ya kwamba kila kitu ambaye ametengeneza iko sawa. Iko sawa. And there was evening and there was morning, the sixth day. Alifanya kazi, baadaye mwisho akasema, I have done a good job. Wow. I have done a good job. Akajipigia makofi na malaika wake. Na ikakuwa na asubuhi na ikakuwa na jioni. Next verse, the Bible says what? Ikakuwa na usiku na ikakuwa na jioni. So the goodness of God is always good in your life. Is always good. God cannot do something bad. Hawezi akafanya jambo mbaya kwa maisha yako. Hawezi akafanya jambo mbaya. Na chochote atafanya italingana na wewe umekaa naye namna gani. Na ukumbuke ya kwamba he can allow some things to distract you because you don't have love towards him. Anaweza akaruhusu mshale ya uchawi ikakugonga pa. Ni kwa sababu gani? Wewe pia na wewe haumpendi. Hello? Yes. Anaweza akaruhusu magonjwa pia ikumalize tu. Lakini hiyo haitafanya ya kwamba ati si mzuri, atabaki kukuwa mzuri. But to them that love him, to them that love him, ndiye hata uzuri wake itaonekana kwao. Lakini kama hautakataa kumpenda, kama hautakataa kufuata sheria zake, hauwezi ukaona uzuri wa Mungu. Kama hautafuata neno lake, hauwezi ukaona uzuri wa Mungu. Lakini ule mtu atafanya matendo mema, ule mtu atakuwa na upendo, ule mtu atafanya vitu ambazo zinafaa, ule mtu ambaye hata akikosa anajua anafaa kutubu, kisha anafuata njia ambayo inafaa. Huyo mtu ndio anafaa kupokea matendo mema ya Bwana. Na lakini natangaza leo hii, huyo mtu ni wewe siku ya leo. Maana Mungu ako karibu kuachilia mema juu ya maisha yako. Mungu ako karibu kuachilia mema juu ya jamii yako. Walidhani umeshindwa, lakini leo hii Bwana amejitokeza, anaachilia mema, anaachilia mema, anakukomboa kwa hiyo sanduku ya kifo, anakuondoa kwa hiyo mafamilia ya uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakutenga na mabaya, anakuvukisha, unavuka ng'ambo ile, kwa sababu hiyo ndio mema ambaye anafaa afanye kwa maisha yako, na ataendelea na kuifanya, na hatawahi choka kuifanya, maana yeye ni Mungu na atabaki kukuwa Mungu, atabaki kukuwa Jehova. Mpendwa, Mungu ni mzuri mno, lakini shetani ni mgoroki. Sema shetani ni mgoroki. Sema shetani ni mgoroki. Sema shetani ni gui. Sema shetani ni gui. Sema shetani ni gui. Lakini God is good all the time. Sema God is good all the time. And that is his nature. Pigia Bwana makofi mazuri. So the creation, kile aliumba ndiyo inaonesha uzuri yake. Na wewe ndio mmoja ambayo vitu aliyotengeneza. Hakuumba tu mawanyama peke yake. Maandiko yanasema ya kwamba akaweka samaki, akaweka wanyama, akaweka, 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 akatengeneza, ikakuwa usiku, ikakuwa mchana.
Tena ikafika hiyo siku ingine akatengeneza, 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 ikakuwa usiku, tena ikakuwa mchana. Tena akatengeneza, akaamua ya kwamba mlima hii ipasuke, ingine inuke, ingine teremke, maji akawagawa, ingine akaweka nchi kavu, ingine akaita bahari, ingine akaita whatever. Lakini ikasema ya kwamba yote akaona iko sawa, na baadaye akakaa, kisha akaonelea ni vyema nitengeneze mtu ambaye anakaa kama mimi. Sema mimi nakaa kama Mungu. Sema mimi nakaa kama Mungu. Sema mimi ni mzuri kama Mungu. Sema mimi ni powerful kama Jehovah. In the mighty name of Jesus. Akaamua akakuleta kwa mfano wake. Unaonanga hata walking style yako, hivyo ndivyo Mungu anatembeanga. Wewe vile unatembeanga hivyo. Kama unatembeanga hivi, hivyo ndio Mungu wako anatembea. Kama unatembea hivi, hivyo ndio Mungu wako anatembea. Maana akasema ya kwamba akamweka mwanadamu kwa mfano wake. So you are the image of God. You are the image of God. So mtu asije akakwambia unakaa ati unakaa kama, juzi nilisikia online mtu akitukana mwenzake ati sura kama mimba ya paka. Mtu asikushtue hata kama sura yako ni kama ya panya. Wewe sema Mungu wangu anakaa hivyo. Usije ukakubali kurudishwa nyuma. Wakati wanakuzunguka ili wakurudishe nyuma, wewe jiinue. Bwana asifiwe. Wewe jiinue. Mimi si wa kuangushwa angushwa chini. Mimi si wa kuambiwa hizo mambo unaniambia. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mtu ako na akili zake. Mimi ni mtu ambaye naenda mbali. Because God created you. Na anasema in everything alifanya akaonelea iko nzuri. So there is no mistake wewe kupatikana hapa dunia. Ama unaona kuna mistake? Wewe kuzaliwa wewe ni mistake? No, you cannot be a mistake. You cannot. Hiyo ilikuwa mipango yake yote. Maana amemalizia akasema imekuwa sawa. It is okay. So nani anasema si okay? Na ndio maana maandiko yanasema akisema ndio hakuna wa kupinga. Maana ashatengeneza na amemaliza kazi. Hakuna mtu mwingine atainuka aanze kutengeneza, hakuna. Hata sasa hivi wa China wanang'ang'ana ma robots na hakuna, wanang'ang'ana ma AI, hakuna, hizo zitaisha tu. Watu hawezi wakafika kwa Mungu. Hello? Sema kuanzia leo, I receive the goodness of God. Sema kuanzia leo, I receive the goodness of God upon my life. I receive the goodness of God upon my family. I receive the goodness of God upon the people I love in the mighty name of Jesus. And I pray for you today that the goodness of God is overtaking you now. He's overtaking you now. In the mighty name of Jesus, the goodness of God is overtaking you now. In the name of Jesus. God provides daily. Anakusustain daily. Anakupatia jua daily. Anakupatia mvua daily. To all people. Achaguangi ati kuna wengine sitawapea na wengine siwapea. No, that is the goodness of God. Na sio believers peke yake. Hata wale watenda dhambi amewapea jua na amewape maji, amewapatia. Lakini ingekuwa ni wewe mwanadamu, ungekuwa unapimia watu wengine. Hello? Lakini kwa sababu yeye ni mzuri, he provides everything kwa wale ambao wanampenda. The goodness of God provides blessings in the life of believer. Akikuonyesha tu uzuri, hiyo already ni baraka. Hiyo already ni baraka. Believers are blessed with every spiritual blessing through Christ, and they have access to his guidance and a divine perspective according to his words. He provides spiritual blessings. Nakwambianga kuna baraka za kiroho na kuna baraka za mwili.
Lakini kwa sababu ya uzuri wa Mungu, hata kama hautapokea ya mwili, atakupatia kiroho. Because life is spiritual and God is spirit. So wakati ameachilia baraka za kiroho ndani yako, hiyo inamaanisha amekupatia kifungu ya kila kitu. Halo? Amekupatia kifungu ya kila kitu. Unaweza ukatumia kufungua pesa ukitaka unafungua. Ukitaka gari unapata. Ukitaka nyumba mzuri unapata. Anything that you will need. Akasema amekupatia spiritual blessings. Sasa shida ni ya kwamba wewe haumtaki. Ndio maana hata hiyo spiritual blessings uliolala mtu akakuja akachukua. Akakupandia bad luck, akakupandia rejection, akakupandia failure, akakuwekea magonjwa. So wewe unakanga tu ati naongojea Mungu, wakati wa Mungu ni best. Hata sisi tunajuanga wakati wa Mungu ni best, lakini there are things you must push. Sema kupush, lazima upush. Ati mama sasa hii ameenda hospitali anataka kuzaa, anaambia daktari, daktari usiniharakishe. Daktari naye amekazana, push. Wakati wa Mungu ni best, naongojea Mungu akuja atoe. Oh, utakufa hapo. Bwana asifiwe. Hello. Si utakufia hapo. Ati umekaa tu. Daktari usinisumbue haki. Wacha Mungu akuje anisaidie. Oh, daktari anakugonga kofi. Utagongwa kofi na daktari. Push. So there are things in life you must push them. Ndio Mungu aone morali yako ndiye akusaidie. Sasa wewe unakanga to the time of God is best. Unangojea mkale wa kaboda. Oh, enda huko nje tafuta, enda Nandi. Ni Nandi ama wapi? Wakale unatokanga wapi? Wewe enda huko utapata mkale. Sasa wewe uko kwa Wakikuyu huko Eastland, unataka mkale, utatoa wapi? Bwana asifiwe. Sister yetu, unataka mkale. Sasa enda huko kwa Wanandi huko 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 huko, utapata mkale wa boda. Boda wa pikipiki ama mnasemanga boda gani? Wa baiskeli? Ama boda ni nini? Boda wa pikipiki. Wewe utapata mkale wa boda. Halo. Lazima ujipeleke, lakini kama hautajipeleka hautapata. So in life there are things you must push them so that you see the goodness of God. Kuna mtu anasemanga ya kwamba hey, hata sikuweza nitafika, sikujua nitafika, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amenisaidia. Sikujua nitapata, lakini Mungu amenitetea. Imagine nilikuwa nimeenda kazi na nimechelewa. Sasa nikafukuzwa na huyo manager. Kuenda hivi kufika kwa gate hivi, nikakutana na CEO akaniambia no, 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 come back. The goodness of God. Sema napokea. Hey. Yaani wewe umeenda umechelewa, manager amekufukuza. Lakini ukiwa kwa gate hivi unakutana na CEO mwenyewe anakuambia, Aila, hello, how are you? Unaenda wapi? Oh, nimechelewa na nimeambiwa nijaribu siku nyingine. Hapana, come, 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 come. Space bado iko. Kisha unaingizwa kwa kazi. Yaani Mungu anafanya tu, anakudailisha tu kidogo, unaingia choo ndio mkutane na CEO kwa gate. Maana ungetoka tu direct huwa amungekutana. Lakini anafanya mpaka hata viatu inatoka utengeneze kwanza kidogo. Yaani udelay delay kidogo ndio upatane na mwenye kazi hakupatie kazi. I pray for you, that is your portion in the mighty name of Jesus. Hiyo ndiyo sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakumbuka wakati nilikuwa nafanyanga kazi ya mjengo, ama nafanyanga mimi mnadhani sijafanya mjengo. Mimi hakuna kitu sijui mjengo mimi. Mimi nimefanya mjengo miaka mingi tena sana. Kuna one day tumeenda mjengo. Nimeenda tu vizuri. Nimepiga wiki ya kwanza, ya pili nimepiga. So one day tu sijui nini, nilikuwa nakaa Dandora tu hapa, naenda mpaka Kileleshwa. Miguu, sina gari, miguu. Hiyo siku nikarauka, kurauka hivi nikakutana na mwenye anajengewa hiyo building. Nikakutana naye kwa gate. Sasa tuko watu watatu, mimi, soja na mwenye nyumba. Contractor hajaingia, maforeman hawajaingia, mafundi bado hawajaingia. Mimi nikaingia. Sema, and who are you? Ananiuliza hivi. Sema, mimi ni fundi ya mbao, so nimekuja tu mapema. Na mbona hujaruhusiwa na askari uingie ndani? Sema, watu wanaingianga saa 1:30. Unajua lazima ukae, mnakaa hapo nje kwanza. Watu wanaingianga saa 1:30. Naona ako kwa gari pale kwa Mercedes yake hivi ananiangalia, anafinya simu na ananiangalia. Nikatoka hapo.
Nikajipea shughuli mahali. Wakati watu wote walikuja, watu wakaomba, wakaingia kwa site hivi. Alikuja kwa foreman akasema, "I need this boy. I need this boy." Akaanza akaniambia, "Sasa from today hautalipwa mshahara na huyu. Mimi tunafanya kazi Kileleshwa, mimi nakujia mshahara yangu Odeon Cinema Town. Ikifika Saturday nalipwa na boss mwenyewe. Watu wanavutwa kazi, mi bado niko." The goodness of God. Sasa nimeambiwa niangalie overall, nikuwe site overall. Yaani unaangalia kila activity inafanyika kwa site. Na hata sijui stima, sijui plaster, sijui plumber, nilikuwa najua tu kidogo kidogo, lakini sielewi plumber. Kenya mimi naelewa ni mbao. Lakini nimepewa the opportunity kuangalia everything na mshahara pia imeongezeka. Hiyo sio matendo ya Mungu? Bwana asifiwe. Lakini nikakutana na kisirani mwingine alikuwa Mjaluo wa Homa Bay. Ndio maana nachukia watu wa Homa Bay. Lakini niliwasamea. Wewe ni wa Homa Bay. Bwana asifiwe. Lakini niliwasamea. Akakuja tu akaniambia, "Wewe tajua ujui." Na hivyo vile alifanyia hivi. The next day hata sikuwa naongeleshwa na boss. Sijui alienda akatafuta dawa akafanya hivi. I don't, hata today sielewi. Mshahara yako umezoea kwanza hiyo nilikuwa nalipwa saa hiyo nalipwa 600. Ilikuwa mingi, mafundi wanalipwa 400. Mimi nalipwa 600. Ilikuwa mingi per day. Ilikuwa mingi sana. So hiyo siku nimeendea mshahara naambiwa ati mshahara yako imereduce to 200 kwa mtu watu wa mkono. Wewe usicheze na uchawi. Uchawi iko. Bwana asifiwe. Madawa hii mtu ana twist tu hivi. Kizuri kinakuwa kibaya na kibaya kinakuwa kizuri. Nikatwistiwa hivyo destiny. Mimi naye ni nani? Sikuendelea, nikakasirika, nikawacha nao. Na kutoka hapo ndio roho yangu ikachafuka na mjengo na nikawacha. So ni nyota, hata walifanya vizuri kuzima hiyo nyota ya mjengo. Sema walifanya vizuri. Sema walifanya vizuri. Hata sijui kama wife ungenioa nikiwa kwa mjengo, maana hiyo wakati sikuwa nimekuoa. Walifanya vizuri kuzima hiyo nyota. Sijasema watu wa mjengo ni wabaya. They are hardworking people and they have a lot of money. Bwana asifiwe. Hata mimi nilikuwa na pesa. Lakini when you have the goodness of God, utakuwa unaingia kwa mjengo ukiwa mtu wa mkono, unajikuta wewe ni mtu fulani, unajikuta wewe ni mtu fulani, unajikuta wewe sasa umekuwa contractor. Hello. Because of the goodness of God. Lakini kama haiko, utaingia kwa mjengo, utabeba mawe mpaka ukimbie. Utabeba mawe. Najua watu ukisema mjengo mtu anafikirianga tu kubeba mawe. Mjengo is beyond that. Iko zaidi ya kubeba mawe, si kubeba tu mawe. Na si kazi mbaya. Lakini wewe maana Mungu anakupenda na matendo ya mema ya Mungu iko juu ya maisha yako, Mungu atakupeleka mbali. Sema Mungu atanipeleka mbali. Kwa kile ninayofanya nitaenda mbali. I will own my own business. Yes. Wewe umeandikwa, wangapi wameandikwa huku? Mimi nakutwistia hiyo kazi ikuwe yako. Hata kama utatoka hapo enda ufungue kama hiyo na ikuwe kubwa kushinda hapo. Mtu akaukangi mali ameogea. Ukaukangi mali umeogea, unakaukanga cha mbele. Ephesians, give me Ephesians chapter 1 verse 3. Chapter 1 verse 3. The Bible says what? Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. In heavenly realms. Hapa kwa anga. Ndio maana mnasikia kesha hapa tukiomba, chukua hiyo baraka iko kwa anga, chukua. Chukua hiyo pesa yako kwa anga. Chukua, maana ziko hapa, umebarikiwa. Ziko hapa katika ulimwengu wa kiroho. Ametubariki. He has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ Jesus. He has blessed us. Sasa wewe unadhani ati wewe hujabarikiwa? Umebarikiwa, ziko hapa. Ni wewe uziactivate.
Uamue kuzichukua, lakini ili uziactivate kwa maisha yako lazima ukuwe na upendo na Mungu. Lazima matendo yako yaambatane na yale Mungu ameachilia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Moyo wako ndio kila kitu. Mawazo yako inawaza nini? Umebeba nini kwa moyo wako? Wengine umebeba mama yako, umebeba bwana yako, umebeba mtoto wako, umebeba sijui boyfriend 1 2 3, umebeba sijui ex uncle, sijui umebeba watu mpaka hata Mungu hana nafasi kwa moyo wako. Sema kuanzia leo, yoyote ambaye ako kwa moyo wangu nimekutoa kwa jina la Yesu. Nimekuondoa kwa moyo wangu kwa jina la Yesu. Wachia Mungu nafasi. Mimi kwanza, mimi nakuanga nimepatia Mungu yote. Mimi my wife sasa ananiambianga ati wewe siuende hiyo kanisa yako huko. Unaona? Hata ulifanya tu vizuri kwa pastor. Maana hata kuna vitu zingine hata nakwambia na ushikanishi. Wewe enda church. Naambia sawa, umenifukuza mimi naenda. Mimi kwanza nasikianga tu anatakanga tu aniambie tu hivi, enda mbio, sichelewangi hadi mbio na nikaa nimetoka. Because mimi nakuanga nimepea Mungu hivi 100 hivi. Wacha nikuambie, hawa wanadamu nawaona hivi. Huyu Jose unaona handsome, Manu unaona handsome. Hawa wanaume unaona hapa, wakina Tosha hapa hawa. Unaona hawa wakina Musyoka hawa. Unaona hawa wasichana warembo warembo hawa, mama warembo warembo hawa unawaona hapa. These people, you can wake up in the morning one day, ukute walikuacha umebaki peke yako. Hello. One day utaamka asubuhi, hata mamako mwenye amekuzaa. One day utajikuta mundu mwe mtu mmoja hivi. Lakini Mungu milele milele hawezi akakuacha. Kile anafanyanga anajitenganga tu kidogo hivi, anakupima kile utafanya, kisha anakuja na kuokoa. Na haendangi mahali akuachangi. Bwana asifiwe. Maana hata Ayubu hakujua ya kwamba atakuja kuambiwa na mke wake, usitukane Mungu wako huyo. Hakujua bibi ataenda. Do you know bibi yako anaweza akaenda na rafiki na best friend, naende kabisa na umsahau. Anaweza akaenda na ukamsahau. Unakaa tu hapo hivi, Sylvia unakaanga tu hapo hivi. Hey, one day nashtukia tu Magia ameingia hapo. Jose, nini upendangi na unapendanga? Na anapatia Jose, ameenda naye. Hua! Pastor Magi, roho ilishapenda imependa utadu. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo sitanyang'anywa kile ambacho ni changu kwa jina la Yesu Kristo, maana mema ya Mungu iko juu ya maisha yangu. Maandiko ikasema akatubariki. He has blessed us with the spiritual blessing. What do you kaienda? Mnalishana hivi. Na DJ anatuwekea sweetie sweetie sweetie, haikuwa rahisi tufike leo. Na mnalishana mshere. Bwana, sasa mtafurahia lini? Mkikufa? Hapana bwana, furahia saa hii. Hiyo Valentine lazima tufanye. Bwana asifiwe. Mungu, mema ya Mungu ikuwe tu juu ya maisha yetu. So for God to release his goodness upon your life, you must go through pain and trials. You must go through pain and trials. Maana hata wale kabla hawajafika to the land of milk and honey, walipitia wilderness for many years, 40 years. Ndio wakafika to the land of milk and honey. Wakaenjoy. Hello. So even you, you must go through trials. Ndio sasa uanze kuona mema ya Mungu kwa maisha yako. Hakunanga kitu kinakuja rahisi. Ni wewe uvumilie. Wewe vumilia.
Wewe vumilia, jua kungoja Bwana. Hata kama wanakuja na kwambia, oh, ungejuanga ungefanya hivi, ungefanya hivi. Wewe vumilia, kaa hapo. Kaa hapo. Nakumbuka tukianza anza hapa, nakuja hapa tunafanya ibada, ni mimi na mke wangu na mteule na Pastor Alex, tunafanya ibada, kuna wengine tunapiga ibada, nahubiri na nguvu vile tunahubiri hivi, nilikuwa nahubiri tu hivyo na nguvu, nahubiri na tuko online. Nikawaambia sasa tutakuwa na kesha every Friday. Mteule anakuja ananiambia, na sasa pastor, wewe unaona hiyo kesha every Friday itawaka? Unaona itawaka? Maana unajua ananiangalia ni mimi na yeye na my wife. Sasa Alex hakuwa anakuja, Pastor Alex hakuwa anakuja na mke wake. So ni mimi, my wife. Magisa hiyo wakati baada hakuwa anaeleweka. Jose ananiambia kesho Sunday lazima nikuje. Nikikutana na yeye Monday, wewe mbona hukukuja? Mke wangu aliniambia lazima tuende huko Kudundu. So alienda Kudundu. Sasa tuko peke yetu na tukakuwa tu tunakaza tu. Bwana asifiwe. Tunakaa, nika introduce Wednesday. Mteule haonekani. Hakuna mtu anaonekana. Niko peke yangu, one man Wednesday service hapa. Lena ananisikiza tu hapo nje. Namwambia Mungu ameniambia uingie huko. Ah, pastor, mimi siwezi kuja. Na mimi nitakuanga tu hapa nasikia na huku nje. Naambia ni sawa, wakati wako itafika tu. Niko hapa peke yangu. Raba baba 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 Wednesday makatosha para da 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 da. You must go through pain and trials ndio uone mema ya Mungu. Hello. Hakunanga kitu kinakujanga rahisi. Weka makaa kwa jiko, alafu weke sufuria ya maji. Maji itachemka. Lazima uweke moto, alafu pepete. Alafu ndio utaona hiyo maji inaanza kutoa two bubbles, two bubbles. Alafu nilikuwa naona my wife na my mother, nachukua kuunga kidogo naweka hapo juu hivi. Alafu tena unapepeta, unafunika. Atifunika ndio hivi haraka. Mpaka unabadilisha mkono. Mpaka unatengeneza hiyo kitu vizuri. Unataka ugali hii hivi. Sasa maisha ni hiyo. You must go through pain and trials. Ndio baadaye ukae sasa ufungue kifunguu kule ugali. Maana umepepeta, umekohoa kwa moshi, unakisha jiko kwanza, umetafuta makaratasi, umeenda na jiko nje. Makaratasi zote zimeisha, jiko haijawaka. Unakasirika, na hii jiko leo inanisumbua. Tena unatafuta makaratasi zingine mpaka unaiba mafuta, uwakishe na mafuta. You must go through pain and trials for you to enjoy the goodness of God upon your life. And I pray for you in this month of October, you are going to receive the goodness of God in your life. You are going to receive the goodness of God in your life. In the name of Jesus Christ. God provides ways out of temptation, and he prepares people through his word for coming hardship. He prepares you. Hiyo ndio tu uzuri yake, anakuandaanga. Najua juzi nilikuwa naongea na ndugu yangu akanikumbusha njaa ya 94. 94. Wangapi walikuwa na njaa kwao? 94. Njaa ya 94. Njaa ilikuwa 94. Ingine hapo mpaka tulikuwa tuna boil maembe. Unaona hii maembe? Una boil, unaifinya hivi. Unakunywa hiyo maji. Maembe ijaiva. Hata njaa iko mpaka hata hamna wakati kuiongojea ive kwa miti. Unaiboil hivi. Na mna njaa ya 94 ilikuwa, yani kulikuwa kumekauka, jua ilikuwa kila mahali Kenya, kama Kenya mzima. Najua si watu wanategemeanga mahindi ya Rift Valley and whatever. So kulikauka, hakuna mtu alipanda anything. So njaa ilikuwa kila mahali. Na watu walikuwa wanateseka. Lakini sasa kwa hiyo jangwa Mungu anakuprepareanga. Bwana asifiwe. Haukosangi hivi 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 na kisha unaendelea. Hivi hivi kisha unaendelea. Hivi hivi kisha unaendelea. Hata kwa hiyo mateso, rejection, affliction and everything, God is going to prepare you. God is going to prepare you. Hata kuna watu saa hii tuko mwezi wa 10, mwezi wa 11, December, Christmas. Watu sasa ndio wananunua machapo, ni kama hawajaipika chapo. Machapo Christmas, makuku sasa zinakufa, kuku kila mahali tu kuku.
Kiko kuku inapiga tu nyingi mkono. Aki leo mimi nauliwa. Kuku akiona tu gari imepaki hivi. Ah, mimi nimeenda ki. Wapendwa, ni mimi ndio nachukuliwa leo naenda kuchinjwa. Wanaomba tu. Eh? Sasa kuna wengine hata ikifika siku ya Christmas hawana hata mandazi moja. But Mungu atawa prepare spiritually ya kwamba hata hawataona ni big deal. Wata overcome tu na wapite. Hello? Yeah, wata overcome. Na ile Christmas ilipita niliwapikia kuku, hata hii kuja ibada tupike kuku tukule. Wewe ambaye hauna Christmas kuja tutapika kuku hapa tutakula. Hello? Si ni sawa? Sile Cecilia tulikula, ulikuwa ama ukua? Wewe ulienda ushago, ile ingine tulikula kuku. Ulikuwa alienda ushago after Christmas. Sasa hata hii tutakula kuku. Wewe mwenye hauna Christmas, wewe vaa tu mzuri. Kuja tutanunua kuku hapa tupike na tukule na tu celebrate. Hello? Hiyo ndio matendo ya Mungu. Si ndio? Hiyo ndio matendo ya Mungu yenye Mungu anataka kila mtu akuwa anafanya. Yaani linda moyo wako. Punguza maneno, punguza makasiriko. Na utaona his goodness itakuwa sawa kwa maisha yako. Pigia Bwana makofi mazuri. How to experience the goodness of God. Be a thankful. Kwa mtu ambaye anashukuru Mungu. Thankfulness. Thankfulness. Number 2, obedience. Walking upright and obeying God's will. Obedience. Number 3, be somebody that fears God. Kwa mtu ambaye anafear ama kuwa na the fear of God in your life, and you will see the goodness of God in your life. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Serious, sio kukunja sura.
Yesu.